Mkurugenzi wa Usalama kutoka Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar, Ndugu Fadhil Juma Ali, amesema uwepo wa operesheni ya vyombo vya moto wa mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya barabara utasaidia sana katika kupunguza makosa ya barabarani ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kusababisha ajali za barabarani. Amesema hayo mara baada ya kumaliza ukaguzi kwa hatua ya awali uliowashirikisha watendaji wote wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ambao uliofanyika katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Amesema lengo la kufanya ukaguzi huo ni kuwatambua madereva ambao wana makosa ya muda mrefu pamoja na kulipa malimbukizo ya faini walizokusanya kwa muda mrefu. Aidha, amewataka wamiliki wa vyombo vya moto kutoachia madereva peke yao kushughulikia vyombo vyao na baada yake wasimamie katika kuhakikisha vinakuwa salama katika matumizi ya barabara.
Wamiliki wa vyombo vya moto baadhi yao hawajui hata dereva gani anaendesha chombo chake, hajui. Kamkabidhi dereva A, lakini dereva A kampa dereva B. Huyu dereva B hafahamiki, kwa hiyo hata taarifa hawapeleki, na kwake yeye kulazwa gari kituoni, kuwekwa katika, hata haimshughulishi kwa sababu hahusiki, wenyewe wanaita day worker. Kwa hiyo kuwa na dereva wa aina hii wanaweza kuwasababishia mashaka makubwa wamiliki, kwa sababu wale hawawajibiki kwao, wao hawana uhusiano na mmiliki mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine wanapewa tozo zao, wanapewa konto namba, lakini hawapeleki. Hili nalo ningewaomba sana sana wamiliki wa vyombo vya moto kuhakikisha kwamba wanathamini mali zao walizotoa fedha zao nyingi kutafuta, lakini pia wawe karibu sana na mamlaka husika ambao sisi ndio tumewapa wao ruhusa ya utoaji wa huduma hii. Kuyafanya haya kwa pamoja, bila shaka yoyote yataondosha haya matatizo ambayo yanajitokeza kila mara.
Naye mwanasheria kutoka Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani, ndugu Hassan Vuai Hassan, amesema utaratibu wa kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto upo kisheria na umeainishwa katika sheria namba 7 ya mwaka 2003.
Kwa upande wetu hapa Zanzibar, swala hili aliko kwa mujibu wa sheria. Tukija sheria yetu namba 7 ya mwaka 2003, moja ni kuhakikisha kwamba ni kufanya masuala ya ukaguzi zaidi kunako masuala ya vyombo vya moto pamoja na madereva, kwa sababu mamlaka yetu ya usafiri na usalama barabarani, kwanza tunashughulikia usafiri wa barabara, lakini tunashughulikia usalama. Kwa hivyo lazima ili tuwe salama katika vyombo vyetu, tuwe salama katika madereva wetu, lazima tufanye masuala ya ukaguzi.
Kwa upande wa madereva waliofanyiwa ukaguzi huo, wameipongeza mamlaka kwa kuandaa utaratibu huo pamoja na kutoa ushauri kwa madereva wengine kutii sheria za usalama barabarani. Jumla ya vyombo vya moto 574 vinavyotoa huduma za umma na binafsi vimekamatwa vikiwa na makosa mbalimbali ikiwemo kutolipa madeni yatokanayo na faini, kutokuwa na leseni pamoja na beji za ruhusa ya kufanyia biashara ya usafiri wa umma. Hizi ni ripoti za ASAM. Fatuma Benard, ASAM Online TV.